Lengo letu ni kuhakikisha kwamba kila kata tuwe na viwanja ambavyo viweza vikatumika kwa ajili ya michezo kwa vijana, kwa sababu lengo letu sasa vijana ni kuweka busy, na hii kama tulivyozungumza kwamba itasaidia kuepusha na vishawishi vya matumizi ya dawa za kulevya ama shughuli zingine ambazo hazifai. Nafikiri mmesikiliza pale kwamba klabu hii pia inataka kuanzisha jogging, na hilo pia tunalisupport kwa sababu litawafanya kwanza, michezo ni afya, na itawafanya mtu anapokuwa na afya kuweza hata katika utendaji na ujenzi wa taifa mtu anakuwa yuko kamili.
Lengo kuu ni tiba kwa njia ya mazoezi, lakini pia kuepuka tabia hatarishi za kujiingiza kwenye tabia za matumizi ya dawa za kulevya, lakini tunaenda kujikinga kwa kupitia michezo, kwa sababu tunafahamu michezo ni afya, michezo ni ajira. Kwa lengo kuu tunawatumia Bomboka kama mabalozi wetu wa kupinga matumizi ya dawa za kulevya, lakini pia kuweza kusaidia au kwa mabalozi kuwasaidia wale ambao wanatumia dawa za kulevya kuja kwenye tiba. Kwa hiyo tumejiunga nao na wamenipa heshima ya mia kwa mwenyekiti wa timu yao, kwa sababu inaenda kushiriki ligi ya mkoa wa Tanga. Kwa hiyo ndio maana sisi kama Gift of Hope tumeona tuichukue hiyo kama fursa, kwa sababu hata ofisi yetu ipo kwenye kata ya Majengo. Kwanza ni kuepuka maeneo hatarishi, watu hatarishi na vitu hatarishi. So nikisema maeneo hatarishi maana yake ni watu wanaotumia dawa, maeneo wanaotumia dawa za kulevya. Watu hatarishi maana yake ni watu, jamii ya watumiaji wa dawa za kulevya, kwa nao pamoja watu ambao wanatumia dawa za kulevya. Lakini vitu hatarishi maana yake ni vile vinavyoashiria matumizi ya dawa za kulevya. Lakini ukishaepuka hivyo, unakuja sasa kwenye kukutana na watu sahihi, maana yake ndio hii timu ya Bomboka. Utakuja hapo watu sahihi, utafanya nao mazoezi na utajenga afya yako, hutotumia dawa za kulevya. Maeneo ni kujiunga kwenye maeneo kama haya ya michezo, maana yake utakuwa kwenye maeneo salama. Vitu na vitu maana yake ndio kama hivyo vifaa vya michezo. Utatumia vifaa hivyo vya michezo, mpira na vifaa vingine, maana pia utajenga afya, kia utatengeneza skills, na mwisho wa siku utakuwa ni mtu salama, afya salama, hutotumia dawa za kulevya, lakini unaweza ukajiwezesha kiuchumi. Tunapozungumzia michezo ni tiba, na jamii ambayo haitumii pia tunaifikia kwa activity zake. Lakini tumeingia kwenye michezo kwa maana ya kwamba kuna watu wanatumia dawa za kulevya kusema kwamba wakitumia dawa za kulevya wanafanya vizuri zaidi kwenye michezo. Na tumeangalia kwa utafiti wetu mdogo na maeneo tunavyoyaona kuna matumizi ya vileo kwa wanamichezo. Na ndio maana tumeamua kuanza kuingia huku watu waishi kwenye uhalisia na wafanye mazoezi. Jamii ambayo haitumii tuna approach ambazo tunazitumia. Maana tuna timu ya outreach team, lakini tunashirikiana na vyombo vya habari. Tunakuwa tunazungumza kila siku jinsi jamii isitumie dawa za kulevya, lakini pale wanapoona kuna viashiria vya matumizi basi nini wafanye. Lakini ukiondoa hivyo, tunaihamasisha jamii kupitia matukio mbalimbali. Matukio mengi, mfano mzazi unaweza kuwa unamuingiza mwanao kwenye matumizi ya dawa za kulevya bila yeye kujua. Mfano unamtuma mtoto sigara dukani, alafu unamtuma mtoto sigara akawasha. Maana yake unamuingiza mtoto wako kwenye matumizi ya dawa za kulevya bila kujua. Kwa hata jamii hiyo tunaifikia kwamba watoto wasishirikishwe na aina yoyote ya dawa za kulevya, ziwe za halali hala ziwe zile za haramu ambazo zimehalalishwa na zile ambazo hazijahalalishwa. Hapa nazungumza kama katibu mtendaji wa Gift of Hope, lakini ni mdau ambao tumechangia kwenye vifaa kwa ajili ya kuwasaidia Bomboka FC. Lakini pia na navaa kofia ya uwenyekiti, nazungumza kama mwenyekiti wa Bomboka, Wanatanga, tuisaidie Bomboka, tuisupport ifike pale ambapo kunahitajika kufika. Tunajua Bomboka ilikuwa inaonekana ni timu aina gani. Tunaenda kuibadilisha, watakuwa mabalozi wa kupinga dawa za kulevya, lakini pia tuwawezeshe, kwa sababu inaenda kwenye ligi ya mkoa itakuwa na gharama. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anaishi katika jiji la Tanga, ofisi ziko wazi, aje kwa ajili ya kuwasupport Bomboka.